Hello guys, mkoje? Mimi niko poa. Karibu kwa channel yangu. Leo niko na good news, ilikuwa kwa news gazeti ya Saudi. He. Sasa safari hii si kama kitambo. Please, kama hujawahi kusubscribe, subscribe, like, comment, share kwa mwenzako, pengine hajakutana na hizi habari. Kuna habari nzuri kwa wale wanafanya kazi Gulf, iwe we Mtanzania, Mkenya, Mgana, Mganda, Wagana, yoyote anayefanya kazi Warabuni, anafanya kama kazi ya nyumba, housemaid, all, ama yani anafanya kazi za ndani, tuseme iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Kuna good news saa hii sheria yenye imetoka, kama bosi wako hajatimiza vipengee vyenye viko kwa contract, kama bosi wako hajatimiza vipengee zenye ziko kwa contract, saa hii kuna habari kuwa unaweza bosi wako kama huna igama, kama bosi wako umekaa 3 month hajawahi kukutengenezea igama, ina maana uko kwa nyumba yake kinyume na sheria. Manake tunajua ya kwamba huku ni lazima ukue na igama ndio uruhusiwe. Sasa watu unajulikana kama uko hapa kwa sababu uko na igama. So kuna wale mabosi wenye hawatoangi igama haraka, mtu anaweza kukaa hata mwingine akakutolea wakati unasafiri kuenda Kenya, ama unaweza unarudi nchi yako hata kama ni nchi gani. So guys, kama bosi wako hajawahi kukutengenezea hiyo igama, uko na ruhusa ya kutoka na uende ukatafute kazi nje, ukafanye kazi nje na upate bosi mzuri, na upate bosi mwingine. Ukipata huyo bosi mwingine mkielewana, unaweza kuishi kwa huyo bosi, na huyu bosi akaongea na ule bosi mwingine na wakaelewana. Hiyo ni sheria yenye iko sahihi tunaongea. Niliwaambia hivi karibuni miaka 3 inayokuja Saudi Arabia itakuwa kama Qatar. Utakuwa unaweza kukuja vile unataka. Alafu habari ingine walikuwa wanasema katika hiyo gazeti, walikuwa wanasema kama pengine wewe unachukuliwa kwenda kufanya kwa nyumba ingine kazi yenye hukuletwa, unaenda kwa, yani unaenda kwa kulazimishwa, si kupendwa. Unajua kama kuna kama ile kupendwa, kupenda kama mimi naendanga kwa huyu msichana kama napenda ananilipa. Kuna ile kulazimishwa, hiyo unaweza toroka na ukaenda kufanya kazi nje, na hata polisi wakikushika unawapatia sababu zenye ulitoka kwa contract na ukafanya kazi nje kabisa vizuri. Unaweza kuwa yani kemboi, wacha niseme kemboi, na ukikota, yani ukipata bosi mzuri unaweza kuishi na huyo bosi na akakuwa bosi wako akakulipia tiketi ukaenda Kenya na ukarudi. Ingine nilisoma ilikuwa ni pengine mahali huko bosi amekataa kukulipa mshahara kati ya miezi 3. Miezi 3 unaomba mshahara kwa, tena hii ni mzuri kwa wale wenye wanashindanga kuomba mabosi mshahara, nipe mshahara, unakaa mpaka miezi 3. Si kukutumia pesa ati kukutumia pesa, yani kukosa kukulipa, hakulipi kabisa. Una uwezo wa kutoroka na kuenda kufanya kazi nje. Hiyo ni sheria iko sahihi Saudi Arabia. Nawaambia sahi Saudi Arabia itakuwa karibu na free. Hiyo ni sheria yenye iko sahihi. Kwa hivyo kama bosi wako hajakulipa miezi 3, hata ukitoroka uende kwa polisi, hata ukienda polisi utawaambia amekosa kukulipa, uko na ruhusa, si lazima urudishwe Kenya. Si lazima urudi Kenya. Unaenda unatafuta bosi mwingine, unafanya kazi. Sherehe ingine ilikuwa ni ingine nilisoma ilikuwa ni kwa mfano umekuja hujamaliza 3 months, kuna kuanga ile miezi 3, angalia kama unafanya kazi vizuri ama ni vibaya. Kuna watu wenye huwa wanaingia kwa nyumba, wakishaingia kwa hiyo nyumba inakuwa ni shida kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Wengine mtu ana mwezi wa kwanza wa pili anakurudisha Kenya kama hujui. Hiyo sasa hakuna, hawezi kukurudisha wewe Kenya. Uko na uwezo wa kwenda nje ukafanya kazi. Hata polisi ukikutana nao hawatakusumbua, utawaeleza miezi 3 alikuwa anataka kunirudisha nyumbani, kitu kama hizo. Kitu ingine ni umri kutoka 23 years.
Ukuja huku unaweza kukuja ukiwa na 23 years, mwisho I think ilikuwa ni kama 50. Na kama uko kwa contract umefikisha miaka 50 na bado unajisikia kuendelea kazi, yani uko kwa boss wako umekanyanga 50 pale na unataka kuendelea kwa hiyo kazi, boss wako unaweza kuongeza ufikishe miaka 60. Kwa hivyo Saudi Arabia sahii ni kama mambo imebadilika. Zilikuwa vitu mingi zingine sikumbuki mpaka nipitie pitie. Zilikuwa vitu mingi kabisa. Kwa hivyo ile kitu imenifurahisha hapo ni kwa kuwa hata ukitoka kwenda kufanya nje na tena boss wako mwanzo boss wako akikosa kukutafutia igama na ukitoka nje, yeye na yeye pia anaweza kuchukuliwa sheria. Pia sisi upande wetu, sisi makandama, hauwezi kuwa unakataa kazi. Kuna sheria ya bosi pia. Kama we umeingia kwa nyumba wako sawa, unajua mpaka tuegemee upande wote, upande wa bosi na upande wa wafanyikazi. Lakini wafanyikazi walikuwa wanafinyiliwa sana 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 kuliko wafanyikazi walikuwa wanafinyiliwa sana kuliko mabosi, vile sheria zao wanafaa wafuate. Kwa hivyo bosi sahii ana sheria zake na mfanyikazi ana sheria zake. Kwa hivyo mimi niliwaambia vumilieni mahali huko, kama unapata chakula kidogo unafanya, vumilieni. Saudi Arabia kuna wakati itakuwa mzuri, itakuwa mzuri, watu watakuwa wanakuja tu, yaani unaweza kujilipia tu tiketi yako ukakuja na ukafanya kazi. Ndio watu siku hizi wanatumia visiting visa, unakuja na unafanya kazi tena, wengine hata unakuwa kemboi. Lakini sahii kitambo usafirishwe Kenya, ushikwe na polisi, wakuweke ndani, upelekwe deportation, usafirishwe Kenya, kutakuwa na maswali kadhaa. Ulifanya nini kwa huyo bosi wako? Ulitoroka kwa nini? Kuna vitu utaulizwa pale deportation. Hiyo ni habari ya jana, siongei habari ya wale wako deportation last month, sijui last week, hapana. Hii ni gazeti ya jana, hii ni gazeti ya jana ya Saudi gazeti. Mnaweza kwenda kuangalia Saudi gazeti. Mtaangalia hapo alafu utaona, si una search tu. Kwa hivyo guys, saa hii mambo itakuwa mzuri, mambo itakuwa mzuri vile naona. Mi naona Saudi Arabia, unajua yule mwenye alikuwa anafinyilia hii sheria sana ni ule mzee, na unaona saa hii amezeeka sana. Sasa kijana anaanza kuchangamka. Saa hii hakuna kuchukuliwa tu hivi, unachukuliwa leo unatupwa Kenya, unarudishwa Kenya hata hujafanya kazi. Hapana. Ukifika, ukishikwa na polisi, ukijieleza, wako na uwezo wa kukuachilia uende ukafanye kazi, utafute bosi mwingine, au bosi mwingine akutafutie gama. Kwa hivyo guys, mi niko na hayo tu. Mungu awabariki. Wacha tuzidi na kuomba. Mi najua hawa ni wanadamu tu na watageuza mawazo. Unaona kama president anaongea vitu kama hizo, ina maana kuna vitu vizuri vinakuja. Fanya kazi kwa moyo mmoja na Mungu atakuacha. Bye.